Benard Camillus Membe alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1953 huko Rondo, Chiponda, katika mkoa wa Lindi, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto saba waliozaliwa katika familia ya mzee Camillus Anton Ntachile na mama Cecilia John Membe. Benard Membe ni Mwera kikabila, na kama ilivyo desturi ya Wamwera, watoto hutumia jina la ukoo wa mama. Hivyo watoto wote saba wa familia hii ya mzee Camillus wamekuwa wanatumia jina la upande wa mama yao Cecilia, yaani Membe. Mwaka 1962 hadi mwaka 1968 Membe alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chiponda iliyopo mkoani Lindi. Baada ya kumaliza, aliendelea na elimu ya sekondari ambapo alianza katika shule ya Namupa Seminary huko huko katika mkoa wa Lindi. Mnamo mwaka 1973 hadi mwaka 1974 alisoma kidato cha 5 na 6, yaani A level, Itaga Seminary iliyopo mkoani Tabora. Bila kupoteza muda, Benard Membe mwaka mmoja baada ya kumaliza masomo ya kidato cha sita, mnamo mwaka 1975 hadi mwaka 1980 aliajiriwa serikalini katika ofisi ya Rais. Mwaka 1981 hadi mwaka 1984 alipata shahada ya kwanza katika tasnia ya sayansi katika masuala ya siasa na mahusiano ya kimataifa, yaani Bachelor of Political Science and International Relations. Mnamo mwaka 1985 hadi 1989 aliendelea na ajira yake serikalini katika ofisi ya Rais. Na mwaka 1990 hadi 92 alipata stashahada ya uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa, yaani Masters in Economics, International Relations and International Law. Na mwaka 1993 hadi 94 alirudi serikalini kuendelea na kazi kama mchambuzi wa mambo ya ulinzi na usalama. Kati ya mwaka 1975 na mwaka 1976 ndugu Benard Membe alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kambi ya Oljoro iliyopo Arusha. Hii ni kwa mujibu wa sheria ambapo vijana wote waliohitimu kidato cha sita walitakiwa kujiunga na mafunzo ya jeshi kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo ya jeshi, ndugu Membe aliajiriwa katika ofisi ya Rais, Utawala Bora. Mwaka 1978 Membe alipata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa nchi katika taifa la Uingereza. Aidha, mwaka 1980 Membe alipata mafunzo ya siasa katika chuo cha Chama cha Mapinduzi CCM kilichopo Kivukoni jijini Dar es Salaam. Mnamo mwaka 1986 Benard Membe alifunga ndoa takatifu na Dorcas Richard Masanche katika parokia ya Mtakatifu Joseph, Dar es Salaam, ambapo yeye pamoja na mkewe Mama Dorcas wamejaliwa kupata watoto watatu, Cecilia, Richard pamoja na Dennis. Membe ametumikia nafasi mbalimbali ikiwemo kamanda wa vijana mkoa wa Lindi, mjumbe wa kamati kuu ya taifa na katibu wa sekretarieti ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Mwaka 2000 aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Licha ya uchanga wake bungeni akiwa kama mbunge wa kawaida, yaani backbencher, Benard Membe alikuwa mchangiaji mkubwa wa mijadala iliyohusu amani, ulinzi na usalama pamoja na utawala bora. Mwaka 2005 Benard Membe alichaguliwa tena na wananchi wa jimbo la Mtama Kuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tofauti na kipindi cha nyuma, Benard Membe alianza muhula wa pili wa ubunge Januari 2006 kama front bencher baada ya kuteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri mnamo Oktoba 2006, Benard Membe alihamishwa wizara na kuwa naibu waziri katika Wizara ya Nishati na Madini, moja ya wizara ngumu na nyeti kwa taifa. Hata hivyo, miezi michache baadaye, yaani Januari 2007, Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Benard Membe kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa baada ya aliyekuwa akishikilia wadhifa huo Dr. Asha Rose Migiro kuteuliwa na katibu mkuu Baraza la Umoja wa Kimataifa na kuwa naibu katibu mkuu wa baraza hilo. Benard Membe amehudumu katika nafasi hiyo ya uwaziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa tangu 2007 hadi 2015, akiwa ni Mtanzania wa pili kushika wadhifa huo kwa miaka mingi mfululizo, akitanguliwa na Rais Kikwete ambaye alihudumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Benard Membe ameongoza Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kipindi ambacho Tanzania na dunia kwa ujumla ilikabiliwa na changamoto kubwa katika mambo mbalimbali yanayohusiana na ulinzi na usalama, uchumi na ajira, hasa kwa vijana. Changamoto hizo zimepelekea hali ya amani kwa ujumla kutetereka katika maeneo mengi ya dunia. Hata hivyo, chini ya uongozi wa Benard Membe, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Tanzania iliendelea kuwa mtetezi na mshirika mkubwa wa ulinzi na usalama ndani ya ukanda wa Afrika na dunia. Tanzania imeshiriki katika kuleta amani katika nchi za maziwa makuu, yaani DRC, Burundi na Malawi. Lakini pia Tanzania imeshiriki katika utatuzi wa migogoro ya kisiasa katika nchi za Komoro, Madagascar na Sudani ya Kusini. Benard Membe alisimamia vyema utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi ili kuwezesha Tanzania kufanya mageuzi ya kiuchumi na kijamii na kuinua hali ya wananchi wake. Ni katika kipindi chake Tanzania ilishuhudia uwekezaji mkubwa katika eneo la viwanda, gesi, makaa ya mawe, kilimo na utalii. Chini ya uongozi wa ndugu Membe, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ilipata tuzo ya utendaji bora iliyotolewa na sekta binafsi kwa kutambua mchango mkubwa wa wizara katika kukuza sekta binafsi Tanzania. Kudumisha mahusiano ya kimataifa. Katika kipindi chake, Tanzania imefanikiwa kuipaisha diplomasia yake katika jumuiya ya kimataifa kwa kutembelewa na viongozi mbalimbali mashuhuri kama vile marais George Bush, Barack Obama wakiwa wote ni wa Marekani, Xi Jinping wa China, Joachim Gauck wa Ujerumani, Jacob Zuma wa Afrika Kusini, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta wa Kenya, Paul Kagame wa Rwanda, Pierre Nkurunziza wa Burundi, Joseph Kabila kutoka DRC, Filipe Nyusi kutoka Msumbiji, mwana wa mfalme wa Malkia wa Uingereza wakati huo, na wana wa mfalme wa Japani. Pia chini ya uongozi wa ndugu Membe, Tanzania ilifanikiwa kupanua wigo wa mahusiano yake kimataifa kwa kufungua balozi mpya katika nchi za Malaysia, Brazil, Komoro, Oman, Umoja wa Falme za Kiarabu na Kuwait. Aidha, wizara ilifanikiwa kufungua upya ubalozi wa Tanzania The Hague, Uholanzi, uliofungwa mwaka 1994. Kadhalika, balozi mpya za Brazil, Oman, Uturuki, Kuwait, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na Namibia zilifunguliwa hapa nchini. Kwa kutambua mchango wake katika kurejesha hali ya amani na utulivu katika visiwa vya Komoro, mwaka 2008 Benard Membe alikuwa miongoni mwa Watanzania waliotunukiwa nishani ya Operesheni Demokrasia Komoro na Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Benard Membe ameshika nyadhifa mbalimbali ndani na nje ya nchi, ikiwemo mjumbe wa Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Mambo ya Nje wa Umoja wa Afrika Addis Ababa, Ethiopia, mkuu wa waangalizi wa uchaguzi mkuu wa Zimbabwe kutoka Muungano wa Nchi za Ukanda wa Afrika Kusini SADC, katibu wa Sekretarieti ya Siasa na Uhusiano wa Kimataifa CCM, mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM Taifa, mjumbe wa Mkutano Mkuu wa CCM Taifa, mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Madola yaani Commonwealth, pamoja na mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Mambo ya Nje wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Membe pia amekuwa mjumbe wa kamati za usuluhishi katika migogoro kwenye nchi za Sudani ya Kusini, Madagascar na katika mzozo wa mpaka kati ya Tanzania na Malawi. Pia Tanzania ilifanikiwa kushiriki katika zoezi la uangalizi wa chaguzi kwa niaba ya SADC katika nchi za Zambia, Zimbabwe, Madagascar, Kenya, Komoro na Afrika ya Kusini. Bernard Camillus Membe alifukuzwa wanachama wa chama tawala CCM huku ndoto yake ya kugombea urais kupitia chama hicho ikitoweka. Membe alifukuzwa mnamo mwaka 2020 baada ya kuhojiwa na kamati ndogo ya maadili, udhibiti na nidhamu ya CCM mjini Dodoma, akituhumiwa kwa utovu wa nidhamu, kumhujumu mwenyekiti wa CCM na nia ya kugombea urais mwaka 2020 kinyume na utamaduni. Baada ya kutimuliwa, Membe alijiunga na chama cha ACT Wazalendo na kupewa kijiti cha kuwania urais wa Tanzania, ambapo kampeni zake zilikuwa za kusuasua, zikihusishwa na yeye mwenyewe kupotea kwa muda, ambapo alidaiwa kuelekea Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu. Hata hivyo, Membe alishindwa vibaya katika uchaguzi huo uliomuibua Magufuli kama mshindi wa muhula wa pili wa urais wa Tanzania. Hapa kuchi pana kucha. Baadaye, baada ya kifo cha Magufuli na Rais Samia kuingia madarakani, Membe alirejea tena CCM, ingawa wakati huu alikuwa kimya, asiyejishughulisha sana na shughuli za kisiasa pamoja na chama. Benard Membe amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 63. Atakumbukwa sana kwa misimamo yake thabiti na uwezo mkubwa katika mikakati ya ulinzi na usalama ndani na nje ya Tanzania. Wengi walizoea kumuita Kachero Mbobezi, na hii ni kutokana na kushika nyadhifa mbalimbali katika kitengo cha usalama wa taifa. Mungu ailaze roho ya Benard Membe mahali pema peponi. Amen.